Na mtazamaji, muda mchache uliopita siku ya leo, tetesi zimeweza kuibuka na kudai ya kuwa Azimio sasa hivi amechukua utaratibu wa kuanza kumwondoa afisini rais wa nchi hii Daktari William Samoei Ruto, huku kulingana na runinga NTV News, viongozi wakuu wa Azimio akiwemo waziri wa zamani wa ulinzi Eugene Wamalwa wametangaza kwamba tayari wameanza kukusanya sahihi ama saini kutoka kwa raia wa Kenya kuunga mkono njama yao ya kumwondoa Ruto mamlakani. Wanadai kuwa Ruto amewasaliti wa Kenya kwa kuvunja ahadi alizoahidi wakati wa kampeni. Walieleza kuwa watahamia bungeni kama hatua inayofuata mara baada ya kukamilika kwa ukusanyaji wa saini hizo. Kulingana na sheria, Wakenya wanaweza kuchangia kuondolewa kwa rais kwa kutia saini nyingi katika ombi hilo, na kulingana na madai hayo, kundi la viongozi wa Azimio wanaamini kuwa Rais William Ruto amewaacha Wakenya na wanashinikiza kukusanya sahihi hizo ili aondolewe ofisini. Na kama unavyotazama kwenye skrini yako, NTV Kenya waliweza kunukuu "Azimio dreams again, a section of Azimio leaders say the push to collect signatures to impeach President Ruto is on course, maintaining that the president has betrayed Kenyans."